Al-ansar min al-iman, yani hubbu as-sahabati min al-iman, yani hubbu al-muhajirin wal ansar min al-iman. Kuwapenda muhajirin na ansar ni katika imani. Na kwa sababu wao muhajirin wamemnusuru mtume Makka na Madina, na ndio maana wao wakawa ni bora kuliko ansar. Muhajirin ni bora kuliko ansar. Umefahamiana hapo? Kwa sababu wao wamemnusuru mtume Makka na Madina, na ansari hawa wa Madina wao wamemnusuru mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa wapi? Akiwa Madina. Kwa hiyo tukisema kuwapenda masahaba wa mtume, vile vile hata ahlul bait wanakuwa na manqaba, wanakuwa na sifa maalum kwa ajili yao kwamba wao ni katika nini? Ni katika ahlul bait, inabidi wapendwe. Wapendwe kama masahaba na wapendwe kama ahlul bait. Na pia katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusiana na ubora wa Al-Husayn na Al-Hasan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli al-janna. Hasan na Husaini ni mabwana wa vijana wa peponi. Hasan na Husain ni mabwana wa vijana wa peponi. Hadithi hii ameipokea Imam Ahmad kwa isnadi yake mpaka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba Hasan na Husain ni mabwana, ni wabora wa vijana wa peponi, kwa maana ni watu ambao watakuwa bora huko peponi. Kwa ni lazima kwa kila Muislamu awapende hawa, kwa sababu watakuwa ni katika nini? Ni katika bora. Ni kama vile hadithi iliyokuja kuhusiana na Abu Bakri na Umar kwamba sayyida kuhuli ahli janna, kwamba Abu Bakri na Umar watakuwa ni mabwana na ni wabora wa wazee wa peponi. Raitum kaif? Aiywa, ni Abu Bakri na Umar watakuwa ni wabora, watakuwa ni wabora wa wazee wa peponi. Abu Bakri na Umar radiyallahu ta'ala anhuma.